Mkuu wa Mkoa wa Njombe Dr. Rehema Nchimbi ametoa wito kwa watafiti mbalimbali kutumia tafiti zao kuboresha sekta mbalimbali za maendeleo ikiwemo kilimo na ufugaji ili kuongeza kasi ya maendeleo ya nchi.
Dkt. Rehema Nchimbi ametoa wito huo mjini Njombe alipokuwa akizindua mradi wa kuboresha koo za ng'ombe wa maziwa, ambako amesema tafiti zinahitajika zaidi ili taifa lifikie lengo la kuwa na uchumi wa kati. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Tatu Abdalla.
Wafugaji wa ng'ombe wa maziwa wamekuwa wakikabiliana na changamoto mbalimbali zinazosababisha kukosa mavuno ya kutosha kutokana na kilimo hicho. Baadhi ya wafugaji hao wamekuwa wakilalamikia ukosefu wa elimu, mbegu bora pamoja na masoko, hali inayosababisha kutofikia malengo yao.
Changamoto za wafugaji sana sana ni tatizo si sana, hali ya hewa ya Njombe ni nzuri. Changamoto tunazo labda ni magonjwa tu.
Kilio kikubwa cha wafugaji huko vijijini, wanapenda sana njia hii ya uhamilishaji, lakini wafugaji waliokuwa wengi mafanikio ni machache. Changamoto zetu tulizokuwa nazo tena kwa upande wa masoko, maziwa yanauzwa kiholela mitaani na yanauzwa bila kuangalia kwamba ni bora au sio bora.
Mkuu wa Mkoa wa Njombe Dr. Rehema Nchimbi amezindua mradi wa kuboresha koo za ng'ombe wa maziwa ADGG mkoani humo utakaosaidia wakulima hao kutatua changamoto zinazowakabili, ambapo amewataka watafiti nchini kutumia taaluma zao kwa ajili ya maendeleo ya taifa.
Maswala ya maendeleo sio maswala ya maneno maneno tu. Mkitaka muwe na maendeleo sahihi, mwelekeo sahihi, dhana sahihi, nadharia sahihi, tafsiri sahihi za namna ambavyo mnatembea katika maendeleo haya na muweze kufanikiwa, mfike mahali mnapotaka kufika kwa wakati sahihi na kwa namna sahihi, ni lazima msimame katika utafiti.
Kwa upande wao, mratibu wa mradi huo wa ADGG Dr. Eliamoni Liatu pamoja na mtafiti wa mifugo kutoka kituo cha TALIRI Gilbert Msutu wamesema mradi huo utawasaidia wakulima kupata elimu ya ufugaji bora na hivyo kuweza kujikwamua kiuchumi, kauli ambayo imeungwa mkono na mwenyekiti wa halmashauri ya Njombe Valentino Hongoli.
Wakulima watakuwa wanafaidika kujua rekodi au kujua kumbukumbu za uzalishaji wa ng'ombe zao moja kwa moja, lakini sio kujua tu, ni kujua na kuamua wafanye nini.
Maendeleo yake yanategemea takwimu sahihi, sio tu takwimu, takwimu sahihi. Na ili tupate takwimu sahihi, elimu ndio kitu cha kwanza.
Wale ambao waliingia katika mradi huu wengi sana kipato chao kimeboreka, lakini vile vile hata afya za familia zimeboreka.
Mradi wa kuboresha ng'ombe wa maziwa unatekelezwa katika nchi za Tanzania na Ethiopia, ambapo hapa nchini unatekelezwa katika mikoa 8 ikiwemo mikoa ya Njombe, Tanga, Songwe, Mbeya, Arusha na Kilimanjaro. Nikiripoti kutoka mkoani Njombe, ni mimi Tatu Abdallah, TBC.
Na.